Ndugu zangu, hakika kumcha Allah tabaraka wa taala mwanadamu katika hii dunia hiya tariqu ila saadati llah, ndiyo njia inayoweza mfikisha mwanadamu katika upata utukufu wa Allah tabaraka wa taala, ambao mwanadamu anauhitajia kwa kiasi kikubwa. Ya Rabbi, tunakuomba uturuzuku ucha Mungu na utuweke mbali na uasi. Ndugu zangu, ama hutuba yetu katika siku ya leo sayatahaddathu an kaifa fahimu sahabata rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-ukhuwatu diniya, ni vipi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama walivyoufahamu udugu wa kiimani, udugu wa kidini, udugu wa Kiislamu. Limadha ayuha alahibba alhadithu an hadha? Ni kwa nini ndugu zangu hutuba yetu leo tumependelea ikumbushie namna gani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama waliuelewa, waliujua, waliufahamu udugu wa Kiislamu wakaishi nao. Sababu kubwa ndugu zangu ni mazingira ya kimaisha tulio nayo Waislamu wa leo, ambao muda mwingine unakuta kati ya mtu na mtu kuna zaidi ya udugu aina moja. Si tukuwa wawili hawa kati yao kuna udugu wa kiimani, udugu wa kidini, lakini waweza kuta kuna udugu wa kinasab, udugu wa damu. Unaweza ukakuta kuna udugu wa ukwe, udugu wa kuoleana, lakini tunaishi katika namna ya kuparaganyika kwa kiasi kikubwa. Pana chuki kubwa baina yetu, pana uhasama mkubwa baina yetu, pana magomvi makubwa baina yetu. Unaweza ukawakuta hata watu leo wanaweza wakawa ni wenye kutoleana salamu, lakini wenyewe mnasema wanatoleana salamu za kichina china, hazitoki katika nyoyo, zinatoka midomoni. Ndugu zangu, fattaqullaha ayuha almuslimun, muogopeni Allah tabaraka wa taala, enyi ndugu zangu Waislamu. Wa aslihu dhata bainikum, na tengenezeni yaliyoharibika baina yenu, rekebisheni yale yaliyopelekea migogoro baina yenu, ondosheni yale yaliyoleta magomvi baina yenu. Wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum mu'minina, na mtiini Allah tabaraka wa taala, kadhalika mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kweli ninyi mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Anfal aya ya kwanza. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo makubwa yaliyotengeneza dola ya Kiislamu, yaliyotengeneza umma ulio bora, ulio imara, yaliyotengeneza taifa ambalo lilifanya kazi ya kulingania watu ambao hawakuwa wanamjua Allah tabaraka wa taala Na leo Uislamu umetangaa katika hii dunia. Hakuna kama udugu wa kiimani ambao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliupandikiza baina ya masahaba zake. Uislamu ukaingia katika kundi la watu waliokuwa na magomvi, Aus na Khazraj, wakazi wa Madina. Wakatokea kina Adinani waliohama kutoka Makka kuja Madina, wakawakuta kina Qahtani. Uislamu unawaambia innamal mu'minuna ikhwa, achaneni na mazogo yenu, achaneni na magomvi yenu, hakika si vingine wanaosafiri katika jahazi hili la Uislamu wakiingia ndani yake wote ni ndugu moja mbele yake Allah tabaraka wa taala. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahih Bukhari na Muslim, riwaya itokayo kwa Abi Musa al-Ash'ari, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innal mu'mina lilmu'mini kalbunyan, hakika ya muumini kwa muumini mwingine, wawili hawa ni kalbuniani, ni kama vile jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, kila tofali moja linakuwa sababu la kuimarisha tofali jingine. Washabaka sallallahu alaihi wa alihi wasallama asabi'ahu, Mtume rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani, anafungamanisha mikono yake namna hii, vidole vyake namna hii, Muislamu kwa Muislamu mwingine, muumini kwa muumini mwingine, ni mfano wa jengo. Ukali wa balagha ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na tashbihi yake iliyo kubwa ya kufananisha mahusiano ya muumini mmoja dhidi ya mwingine na mahusiano ya jengo, tofali zinapokuwa kwenye jengo. Tunapojenga ukuta tunapanga tofali, tofali hizi tunatumia simenti kuzifanya ziwe bora, zitengeneze ukuta ulio imara. Mahusiano ya Muislamu mmoja na Muislamu mwingine, mahusiano haya yanaimarishwa, yanaboreshwa, yanatiwa nguvu na udugu wa kiimani baina yao. Kinachounganisha kati ya Muislamu na Muislamu ni udugu wa kiimani, kama ambavyo simenti inaunganisha kati ya tofali na tofali. Ndugu zangu, udugu wa kiimani, udugu wa Kiislamu ndio udugu unaoonyesha na kuthibitisha, bali unasimamisha bendera ya Uislamu mbele ya wanajamii wa Kiislamu. Allah tabaraka wa taala katika Suratul Hujurati 13 anatuambia, ya ayuha nnasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni pea mbili, tumekuumbeni kike na kiume. Wajaalnakum shuuban wa qabaila litaarafu, tukakujalieni mataifa na makabila, lengo mpate tambuana, mpate elewana. Hakuna sababu nyingine ya mmoja kujifaharisha kwa kabila lake, kwa taifa lake dhidi ya mwingine. Hakuna ubora wa mwanadamu kwa ukabila wake au utaifa wake mbele ya Allah tabaraka wa taala, bali ubora wa mwanadamu mbele yake Allah tabaraka wa taala, Allah anasema inna akramakum inda Allahi atqakum.
Hakika yule aliye mcha Mungu mtukufu miongoni mwenu mbele yake Allah tabaraka wa taala ni yule aliyewazidi wengine kumcha Allah. Ya Rabbi, tunakuomba utupambe na ucha Mungu. Ndugu zangu, tunapoisoma tarehe ya Uislamu, historia ya Uislamu, tunakuta Uislamu ulipandikiza mbegu ya udugu wa kiimani, na kupitia mbegu hii ikawa ni sababu ya kuotesha taifa lililokuwa imara, lenye nguvu, madhubuti, taifa la Kiislamu likatokea Madina, likaenda Maka, likasambaa, likafika Ulaya, likaja Afrika. Leo mimi na wewe tu Waislamu. Sababu kubwa ni jitihada iliyofanywa na Waislamu wa mwanzo katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Watazame, waangalie namna gani waliufahamu udugu wa kiimani, halafu uone tofauti iliyoko kati yao na kati yangu mimi na wewe katika kuelewa na kujua udugu wa kiimani. Allah tabaraka wa taala, Quran Suratul Hashr aya ya 9 anasema, walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim, na wale waliochagua nyumba, mji wa kusimamisha imani katika waliokuwa kabla yao. Hawa ni Ansari, kina Qahtani, Aus na Khazraj, waliotoka miaka mingi Yemen wakahamia Yathrib muda huo, baadaye ikageuka kuwa Madina. Pamoja na magomvi baina yao yalipoondoka, wakaunganisha nguvu, wao wanapokea wageni wanaoingia Makkatul Mukarrama, wanawapokea watu ambao miongoni mwao wanajiweza, wanawapokea watu ambao miongoni mwao wana uwezo wa kati, wanawapokea watu ambao miongoni mwao hawana kitu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama yushawiruhum, anafanya shura nao, anawaambia wasaidieni ndugu zenu, wagawaneni. Haiwezekani mtu mmoja akachukua watu 10, lakini inawezekana watu 10 wakawachukua watu 10, kwa maana ya mmoja huyu kwa huyu, mwingine kwa yule, mpaka 10 wote wamepata watu wa kuwastiri. Allah tabaraka wa taala anawasifu, anawaambia yuhibbuna man hajara ilaihim, walikuwa na mapenzi ya kweli ndani ya nafsi zao, mapenzi ya kuwapenda wale waliohamia kwao. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, na wala hawakuwa wanapata uzito ndani ya nafsi zao. Mtu akipewa mchukue huyu, nenda kamstiri mpaka atapotoka kimaisha. Allah anasema haikuwa inawachukua uzito kuonekana itakuwaje, nitamlisha nini mimi huyu? Hapana. Kilitokea kisa cha ajabu miongoni mwa visa ambavyo vimekuwa ni adimu kutokea kwa wengi katika Waislamu wa leo. Mtu anatakiwa amchukue Muislamu ambaye hana pa kwenda akamstiri, bila kutazama nimeacha nini nyumbani, kambeba. Anafika nyumbani kwake, mkewe anamwambia hakuna chakula hapa zaidi ya chakula kichache tu kwa ajili ya watoto, na umeleta mgeni, na Uislamu umefundisha kumkirimu mgeni. Tutamfanyia ikramu gani huyu? Mke na mume wanashauriana, mke na mume wanajadiliana, wanafikia maamuzi kuwabembeleza watoto, kuwasemesha mpaka usingizi uwachukue. Mizunguruko ya watoto ya kutwa nzima, Akishasinzia, hata kama alikuwa na njaa haamki mpaka majogoo. Watoto wanabembelezwa mpaka wakalala. Kisha baada ya hapo kidogo hiki chakula ndicho anachotakiwa kufanyiwa ikramu mgeni. Mgeni hawezi kula peke yake, mgeni lazima asindikizwe na mwenyeji. Mume anamwambia mke, hamna shida, leta chakula, mimi nitafanya maarifa ya kuzimisha taa, ionekane kama kwa bahati mbaya, alafu yeye atakuwa anakula, mimi nimekaa kimya, mimi sili. Hii ni imani ambayo watu wameishi nayo katika hii dunia, sio habari za komedian zile ambazo nyinyi mnazisikia. Ni matukio yaliyotokea kwa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mke anatenga chakula, anajipitisha kwenye taa, anapuliza baibui lake kana kwamba limepitia upepo, taa inazimika. Mgeni anakula akimsemesha mwenyeji, mwenyeji anavunga mdomo wake ni mzito, kana kwamba ana kitu mdomoni na hana kitu. Kile chakula kakila mgeni peke yake, pasina mwenyeji kula alau tonge moja, na wakati huo tumbo lake halina kitu, tumbo la mke wake halina kitu, matumbo ya watoto wake hayana kitu. Baada alfajiri, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anamwambia mwenyeji, laqad ajaba Allahu fi sani'ikum al-laila, hakika amestaajabu Allah tabaraka wa taala kwa kitendo chenu cha usiku. Wewe na mke wako, namna gani mnavyoweza zitoa nafsi zenu, zuia maslahi ya nafsi zenu dhidi ya watu ambao ni wageni wa Allah tabaraka wa taala. Allah anawaeleza Ansari wa Madina, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa wako tayari zidhiki nafsi zao, toa yale walionayo katika nafsi zao. Sikuwa wana uwezo mkubwa, la, sikuwa wanajitosheleza, hapana, wanayafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Ana njaa mtu anajizuia asile, anampa mgeni mpaka mgeni anakula chakula, halafu yeye anaenda kulala tumbo lake likiwa tupu. Nani katika dunia ya leo, mimi na wewe na mwingine katika Waislamu, ambaye yuko tayari kufanya mfano wa matendo ya ajabu ambayo waliyafanya masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Na hii ilikuwa ni kwa ajili gani? Ilikuwa ni kwa ajili ya kuimarisha, kwa ajili ya kurembea udugu wa kiimani. Hawakufanya mchezo na udugu wa kiimani, mchezo ambao mimi na wewe leo tuko nao. Ndio unakuta watu wanaishi hali ya kuwa wanachuki baina yao, hawana maneno, hawana maongezi. Inawezekana mtu ana jambo ambalo anaweza msaidia Muislamu mwenzake, lakini kwa sababu ya chuki iliyo baina yao, uwezo huu hili la kumsaidia linashindikana. Masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama waliujua udugu wa Kiislamu tofauti na vile mimi na wewe tunavyoujua. Wao walijua udugu wa Kiislamu, udugu wa kiimani ni tariqun ila aljanna, ni njia inayowapeleka peponi, ni njia ambayo wakiishika wakiifuata inawafikisha katika pepo tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anawaambia masahaba zake, anawafundisha masahaba zake, anawalingania masahaba zake juu ya udugu wa kiimani. La tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, Kamwe katu hamtoweza ingia peponi mpaka kwanza muamini, mpaka muwe waumini wa kweli ndio mtaipata pepo. Wala tu'minu hatta tahabu, na wala hamwezi kuwa waumini wa kweli nyinyi mpaka kwanza mpendane nyinyi kwa nyinyi. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, nikujulisheni, nikuelekezeni, nikufundisheni jambo ambalo mkilifanya baina yenu mtapendana. Afshu salama bainakum, toleaneni salamu baina yenu. Waumini, toleaneni salama baina yenu. Mkitoleana salamu mtapendana, mkipendana mtaamini, mkiamini mtaipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Masahaba walijua udugu wa kiimani ndiyo njia ya kwenda peponi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanaishi na maneno yake, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka kwanza ampendelee ndugu yake vile ambavyo anapendelea kwenye nafsi yake. Masahaba walikuwa wanapenda yawapate Waislamu wenzao yale ambayo yanawapata wao. Wako wapi Waislamu wa leo wenye sifa hizi? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndugu zangu, hawakuishi na husda, hawakuishi na kufanyiana ghishi, udanganyifu, kwa sababu walijua haya ni kikwazo cha kuwapeleka peponi. Bali Muislamu anaishi na ndugu yake Muislamu pasina kumfanyia hasadi katika yale ambayo Allah amempa mwenzake. Anas ibn Malik, radhi za Allah tabaraka wa taala, anasimulia kisa kingine cha ajabu katika visa vya ajabu vilivyotokea katika maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Anasema, yauman kunna julusan inda rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, siku moja tukiwa tumekaa kwa Mtume, rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani, Mtume anatuambia sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sayatlu alaikum alana rajulun min ahli aljanna, atakutokeeni sasa hivi mtu miongoni mwa watu wa peponi. Mtume anajua huyu mtu matendo yake ni yapi, anajua, hataki waweka wazi, anataka awafundishe na wao wajifundishe, wajue ili watende, waimarishe udugu wao wa kiimani. Siku ya kwanza wakiwa wamekaa na Mtume kayasema haya, akatokea mtu huyo ambaye siku ya pili kasema tena, akatokea yule yule. Siku ya tatu kasema, akatokea yule yule. Mmoja katika sahaba vijana wadogo, Abdillahi ibn Amr ibn al-Asi, akasema haiwezekani, nitafanya jitihada mpaka nijue huyu mtu ana matendo gani ambayo anayatende yamemfanya awe peponi na yeye akiwa duniani. Na raghba yetu kubwa sisi katika hii dunia ni kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Akaenda mwambia, pametokea kutokuelewana kati yangu mimi na baba yangu, na mimi nimeapa sintorudi nyumbani mpaka baada ya siku tatu. Unaonaje ukinichukua nikakaa nyumbani kwako katika siku tatu hizi? Sahaba kijana sana, wakati ana umri wa miaka 11, Abdullah ibn Amri ibn al-Asi, baba yake mzazi Amr ibn al-Asi ana umri wa miaka 21. Alafu wewe leo una miaka mpaka 35, hata mke huna na hujafikiria kuoa. Sahaba ana umri wa miaka 21, mtoto wake ana miaka 11. Mimi na wewe unaishi miaka 30, 35, wengine 40, 45, fikra wala mawazo ya kuoa hana. Lakini wakati huo Hajakaa katika mazingira ya kujizuilia, ni mharibifu katika vichochoro kwa mabinti za watu. Akaenda nyumbani kwa huyu bwana, akaishi siku tatu zile alizomwambia kuwa nimeapa sintorudi nyumbani mpaka baada ya siku tatu. Baada ya siku tatu kuisha, Abdillahi anajipinda kufanya ibada kama ilivyokuwa desturi, tamaduni na ada ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini anamkuta yule sahaba ni mchapa ibada vile ambavyo wanafanya wao, bali kuna mengine yeye kamzidi. Anastaajabu, sasa kipi kimemfanya huyu awe ni mtu wa peponi anaishi duniani? Akasema haiwezekani, maadamu imefika leo ni siku mimi natakiwa niondoke, siwezi ondoka kimya kimya. Nimeshindwa kusoma kwa kutazama, itabidi nisome kwa kumuuliza mwenyewe. Akamwambia ukweli na usahihi, ami yangu, hapakuwepo na kutoelewana kati yangu mimi na baba yangu. Hapana, naelewana vizuri na baba yangu, nina adabu naye, ninamheshimu na kumtii, lakini mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama mara tatu, siku tatu tofauti, anakusema we ni miongoni mwa watu wa peponi ukiishi katika dunia. Nilitaka nisome kutoka kwako ni yapi ambayo mwenzetu umetuzidi ukiwa peponi hali ya kuwa bado ukingali duniani. Jamaa anamwambia sina ila yale ulioniona mimi nikiyafanya, sina mengine zaidi ya hayo. Abdillahi kachoka, anamwaga kwa heri, anaondoka. Kapiga hatua tatu, bwana kamgeukia, kamwambia subiria, pamoja na ulioyaona kwangu, lakini mimi ndani ya nafsi yangu mimi sipati, hainichukui kumfanyia ghishi Muislamu mwenzangu yeyote, udanganyifu wa aina yeyote, sawa kwenye kuuziana, sawa kwenye kununuliana, sawa kwenye kutengenezeana. Haiwi kabisa kuwa tumekubaliana material kiasi hiki, nikampandishia pesa nikapunguza, alau mimi kulinda maslahi yangu, hainitokezei hata kidogo. Lakini jambo la pili, nafsi yangu haipati kabisa husda ya kumhusudu Muislamu mwenzangu kwa neema alizopewa na Allah tabaraka wa taala. Abdillahi anamwambia hilo, hayo mawili hayo ndiyo yaliyokufikisha wewe huko peponi ukiishi katika hii dunia, wala natiku wala si hatuyawezi. Masahaba waliitafuta njia ya kwenda peponi kwa kuunganisha udugu wao, kwa kuepuka kufanyiana husda baina yao, kwa kuepuka kufanyiana udanganyifu baina yao. Walikuwa ni wakweli katika miamala waliokuwa wakiifanya baina yao. Lakini nambari mbili, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama waliujua udugu wa kiimani ni masulia. Udugu wa kiimani ni jambo ambalo mja ataulizwa na Allah tabaraka wa taala. Yaumul qiyama, Allah atakuuliza, vipi uliweza saidia Waislamu wenzako? Vipi uliweza wahami Waislamu wenzako? Vipi uliweza waokoa Waislamu wenzako? Vipi uliweza wakwamua na hali ngumu na hali mbaya na maradhi? Na wewe una uwezo Waislamu wenzako. Dunia ya leo mtu ana uwezo wa kusaidia watu, anasubiria mpaka aende akaombwe. Na ili umpate katika kumuomba upite mageti manne matano, pengine una panchi hapa na pale. Ukishafika sasa ndio akusubirisha hapo masaa mawili. Kila anayepita anajua huyu mtu kaja kuomba. Bali wengine wakishaona tu wanajua yule ni muombaji, yule msumbufu, yule staki. Bali wengine hawana habari kabisa, wameweka mpaka mabauza ili wasisogelewe na watu. Wewe ni nani ndugu yangu katika imani? Wewe unaweza kuwa bora kuliko Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Ambaye nyumba yake si tu kuwa yeye hakutembea na bauza, hata nyumba yake haikuwa na mlinzi. Muumini gani wewe unajipa dhiki ya maisha mpaka ukakusanya mabaunsa 4, 5, 10 wa kutembea na wewe? Yote ni kukuzuia usiwe na ukaribu na ndugu zako katika imani. Muislamu katika hii dunia akikosa ukaribu na ndugu zake katika imani, atakuwa na ndugu zake kina nani? Ya Rabbi, tuepushe kuwa na udugu na mashetani, tuepushe kuwa na udugu na wale ambao hawajamwamini Allah tabaraka wa taala. Masahaba waliujua udugu wa kiimani ni masulia, ni jambo ambalo Allah atawauliza. Kwa hivyo walifanya, walitenda kiasi kwa juhudi, ili kesho yaumul qiyama wakapate ya kumjibu Allah tabaraka wa taala. Bali masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama waliujua udugu wa kiimani ni udugu likulli man amana billah, ni udugu kwa kila aliyemwamini Allah tabaraka wa taala. Hawakubagua, sio kwa sababu Muislamu huyu mimi najuana naye takuwa ndio niko karibu naye, yule sijuani naye. Hapana, hawakuwa hivi. Angalia tukio jingine la ajabu katika mambo ya ajabu yaliyodhihiri katika maisha ya masahaba. Umar ibn al-Khattab, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, hajaingia bado katika Uislamu, ana chuki na Waislamu, anawawinda Waislamu, anawatafuta Waislamu, ana upanga na ni mtu shupavu katika kutumia upanga. Umar ametoka mwadhibu dada yake, shemeji yake na mwalimu wao, anatembea kwenye njia, anatafuta yuko wapi Muhammad ili apate mmaliza, iondoke kero ya watu kuambiwa ibada za masanamu katika jiji la Maka sio ibada sahihi, ni ibada za batil, bali ibada sahihi ni kumwabudu Allah mmoja. Anauliza, aina Darul Arqam, iko wapi nyumba ya Arqam? Umar anaelekezwa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuko ndani na masahaba zake. Masahaba wa kawaida wanamwijia Mtume, ya Rasulallah, Umar ya atina, anatuijia Umar. Mnazijua shari za Umar, mnajua uhodari wa Umar wa kutumia upanga. Hamza ibn Abdul Muttalib, ami wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anawaambia tulieni, anawaambia tulieni, ikiwa anatuijia yuridu khairan, anataka kheri kutoka kwetu sisi tutampa, na ikiwa anakuja kwetu yuridu sharran, anataka shari kwetu sisi, sanaktuluhu bisaifihi, tutamuua kwa upanga wake. Umar aliye adui wa Waislamu, mwenye kuchukiwa na Waislamu na yeye akiwachukia, anaingia ndani ya nyumba ya Darul Arqam, anatamka shahada. Umar anakuwa ni kipenzi cha Waislamu. Dakika moja uadui na chuki inabadilika kuwa mapenzi na kujitoa kwa kiasi kikubwa. Umar ndiye anayetembea pembeni ya Bilali. Sasa adhini kwa uwazi, hakuna mtu atakayembughudhi Muislamu. Walijua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ukhuwatu diniya, udugu wa kiimani, udugu wa Kiislamu ni udugu kwa kila yule ambaye amemwamini Allah tabaraka wa taala. Sisi leo kila mtu anaishi na upande wake, kila mtu anaishi na habari zake, hatujuani. Hawezi mtu kuwa na huruma ya alau kumsalimia mtu, kumsikiliza mtu mpaka kwanza awe anamjua, pamoja na kuona kabisa mtu huyu ana shaairu dini, ana nembo, ana alama za dini, haimshughulishi. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ndugu zangu katika imani, waliujua udugu wa kiimani ni ni'matun min ni'amillahi ta'ala, ni neema miongoni mwa neema za Allah tabaraka wa taala katika umma huu. Kuivua neema hii ni kuleta shari, kuleta matatizo.
ambayo yaliondoka miaka 1443 iliyopita. Allah anawaambia Aus na Khazraj, wajukuu wa Qahtani, anawaambia wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum binicmati ikhwana. Ikumbukeni neema ya Allah kwenu nyinyi Aus na Khazraj. Nyinyi mlikuwa mnagombana, nyinyi hamkuwa mnaelewana, nyinyi ilikuwa chuki baina yenu. Uislamu ulivyokuja ukaondosha magomvi, faalafa baina qulubikum, ukaunganisha kati ya nyoyo zenu, mkawa ndugu wenye mapenzi. Allah tabaraka wa taala anasema fa asbahtum binicmati ikhwana, mkawa ndani ya Uislamu nyote ni ndugu moja, udugu wenye mapenzi, udugu wenye kupendana, wenye kuhurumiana na kujaliana kwa kiasi kikubwa. Ya Rabbi, tunakuomba utufananishe na masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika kuelekea udugu wa kiimani, na tuepushe na shetani anayeeneza shari katika vifua vya wengi katika Waislamu leo, kuchukiana na kugombana baina yao. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Tumcheni Allah tabaraka wa taala kwa kuunganisha nyoyo zetu ili tuyafikie mafanikio ya kweli, kwa kuunganisha nyoyo zetu ili tuimarishe dini ya Allah tabaraka wa taala, kwa kuunganisha nyoyo zetu ili tuweze tengeneza taifa la Kiislamu lenye kuogopwa na kila yule ambaye ni adui wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tuzitibu nyoyo zetu na magomvi. Tumeona Qur'ani namna gani inavyoturejesha katika kupendana na kuwa ndugu moja, bali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali tumeona namna gani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama namna walivyouelewa udugu wa kiimani, wakaishi katika hali ya kuukumbatia, ikawa ni sababu ya wao kuwa ni wenye nguvu ya kuogopwa, ya kufanya jitihada na harakati za kuieneza dini, na hatimaye dini leo imetangaa dunia nzima. Ni kwa nini katika mazingira haya bado yuko Muislamu asemezani na Muislamu mwenzake? Huyu anawezaje kuwa muumini ikiwa hawezi mtolea salamu Muislamu mwenzake kamnunia? Na atawezaje mtu huyu kuipata pepo kama moyo wake hauna mapenzi na Muislamu mwenzake? Kukosekana mapenzi na Muislamu mwenzako ni sababu ya kutoifikia imani ya kweli ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia ndani ya Bukhari na Muslim, anasema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalatha layalin yaltaqiyani fayuridhu hadha wa yuridhu hadha wa khayruhuma alladhi yabda'u bisalam. Haiwi halali kabisa kwa Muislamu kununiana, kwa Muislamu kutosemeshana na Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Haiwi halali. Wanakutana, huyu anampa kisogo huyu na huyu anampa kisogo huyu. Mbora kati ya wawili hawa ni yule anayeanza mtolea salamu mwenzake. Tuepuke ndugu zangu kununiana, tuepuke kukatana kusiko na sababu za kisharia, tuepuke kuvuruga udugu ulio baina yetu kwa mambo ambayo hayakubaliki na sharia. Kufanya hivi ni sababu ya wafanyaji kuelekea katika mazingira ya kudiriki moto wa Jahannam. Ya Rabbi, tunakuomba utulinde, utukinge na moto wa Jahannam. Anasali nini? Anafunga nini? Anatoa sadaka nini? Mtu ambaye pamoja na kuswali kwake, pamoja na kufunga kwake, pamoja na kutoa kwake sadaka, lakini kamnunia Muislamu mwenzake, lakini hasemi na Muislamu mwenzake, lakini ana magomvi na Muislamu mwenzake. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahihi Muslim iliyopokewa na Abu Huraira Anasema turadhu lamalu yauma lithnaini wa yauma alkhamis, yanapelekwa matendo ya waja kwa Allah tabaraka wa taala kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Fayughfaru liman la yushrik billahi shay'a, anasamehewa yule ambaye hashirikishi kwa Allah tabaraka wa taala na chochote. Ila mtu gani? Mtume anasema illa rajulan bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa yuko mtu kati yake na ndugu yake kuna magomvi yamepelekea wasisemeshane, yamepelekea waishi na chuki, yamepelekea wahusudiane. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah anawaambia malaika wanapopeleka matendo ya hawa, da'uhu hadhaini hata yastaliha, achaneni na matendo ya wawili hawa mpaka kwanza watakapoelewana. Una miaka mingapi hujaelewana na ndugu yako? Una miaka mingapi husemi na ndugu yako? Una watu wangapi, ndugu zako wangapi ambao wewe husemi nao, wewe umenuniana nao? Hausemi na baba yako, husemi na mama yako, husemi na baba yako mdogo, mama yako mdogo na wanaofanana na hivyo. Husemi na ndugu zako, husemi na majirani zako na Waislamu wenzako, husemi na wafanyakazi wako. Wangapi wanaishi kwenye mazingira haya? Anasema Yahya Arrazi, mwema katika wema walioishi kabla yetu, liyakun aqalla hadhi lmumini minka thalathun, ay apate muumini hadhi kwako wewe, yakikosekana alau katika mambo matatu alau moja. Anasema Yahya Razi, in lam tanfauhu fala tadhurra, ukishindwa mnufaisha Muislamu mwenzako, ukishindwa mnufaisha ndugu yako, usimpe madhara. Huna manufaa ya kumpa, usimpe madhara, jiepushe na kumdhuru. Wa in lam tufrihuhu fala taghumma, na ukishindwa mfurahisha, usimfanye akachukia akanuna, usimsababishe aishi na chuki. Wa in lam tamdahu fala tadhumma, na ukishindwa msifu kwa machache katika mema ambayo anaonekana anayafanya, usimtusi, usimpachike sifa mbaya, tabia mbaya asizokuwa nazo. Ni sababu zipi ndugu zangu zinazopelekea leo panakuwa na magomvi baina yetu na kutoelewana baina yetu? Sababu zipi? Nambari moja katika sababu ni wengi katika Waislamu leo wanaodai kuwa wamemwamini Allah kuishi katika lindi lililotopea katika ushirikina. Anaishi mtu na afkaru, fikra za kishirikina, ikawa yeye katika maisha kazi yake kubwa, fulani ni mchawi, fulani ni mchawi, fulani ni mchawi. Anayeambiwa kuwa ni mchawi anasikia, anajua. Unafikiria kwa ubinadamu ambao Allah ameupandanisha katika maumbile ya binadamu, mtu ajue wewe unamtangazia yeye ni mchawi, atakupenda? Ilikuwa anakutana na wewe, anasalimiana na wewe kwa bashasha, atakutana na wewe atakunja uso na muda mwingine hatakusalimia. Wengi katika ndugu zetu yameharibika mahusiano yao kwa sababu ya kutuhumiana ushirikina, tuhuma zisizokuwa na mashiko, tuhuma zisizokuwa na ushahidi. Watu wanaishi leo wanaweka vijiwe ndani ya majumba yao na watoto wao na wake zao na waume zao na majirani zao, na vijiweni huko kwingine, fulani ni mchawi, fulani ni mchawi, fulani ni mchawi. Ishi tu na mazingira hayo, lakini jua kama tadinu tudanu, iko siku kibao kitageuka na wewe utaitwa ni mchawi, na yatakufika haya kabla umauti haujatoa roho yako katika mwisho wa mishipa miwili. Haya tunaishi nayo, tunayaona ni ya kawaida. Familia zinasambaratika, Watu wamekuwa na madai ya ajabu kabisa, na hii ni dalili iliyo wazi kuwa watu wanalala, wanatembea, wanakaa wakiwaza ushirikina. Familia nyingi sana ndugu zangu za Kiislamu zimesambaratika. Kaka na mke wake na watoto wake hawaongei na mdogo wake na mke wa mdogo wake na watoto wa mdogo wake. Dada na mume wake na watoto wake hawaongei na mke wa kaka yake na kaka yake na watoto wa kaka yake. Familia zimesambaratika. Pakikosekana udugu kati ya mjomba na mama mdogo, kati ya baba mkubwa na baba mdogo, kati ya baba na shangazi, udugu gani utaendelea kuwepo katika hii dunia? Wanapeana watu tuhuma za uchawi mpaka watu ambao ni waumini kwa waumini. Acheni kudhulumu watu, acheni kudhulumu watu. Tambueni na eleweni, ndimi zenu zinayoyatamka iko siku zitaulizwa na Allah tabaraka wa taala. Jioneni ni mahodari wa kusema maneno, mkayasema kwa ufasaha, mkayapambia mnavyoweza yapambia. Wapakeni matope machafu watu, wapakeni sifa mbaya ndugu zenu. Iko siku mtawalipa, na hamtowalipa pesa, hamtowalipa mali, mtawalipa mema yenu mnayoyatenda kwenye hii dunia. Ni sababu nambari moja imesambaratisha familia nyingi sana za Kiislamu, imesambaratisha mahusiano ya wengi katika Waislamu, kati ya mtu na mtu, imani za kishirikina. Acheni kwenda kwa washirikina, acheni kufanya ushirikina ikiwa mmemwamini Allah. Sababu ya pili, umbea na upashkuna. Umbea na upashkuna, utesi na usengenyi. Watu wanakaa kwenye vijiwe, mnakaa kwenye vijiwe kutafuta nini nyinyi? Vinakusaidieni nini hivyo vijiwe? La khaira fi kathirin min najwahum, Suratu Nisa. Allah anasema hakuna kheri katika vijiwe vyao vingi wanavyokaa, illa man amara bisadaqatin, ila kijiwe walichokaa watu wanajadiliana, kuna mayatima, kuna maskini, kwenye kuna wahitaji, kuna msikiti, kuna madrasa inatakiwa iendelezwe. Namna gani tutakusanya pesa tuende tukamwezeshe yatima? Kijiwe nambari moja hakina shida, kaa. Au maarufin, au watu wamekaa kwenye kijiwe, lengo wanakatazana mabaya na kuamrishana mema. Kaa kwenye hicho kijiwe, hamna tabu. Au islahin baina nnasi, au mtu amekaa kwenye kijiwe anasuluhisha baina ya watu waliogombana. Kijiwe cha aina ya nne na ya tano na ya sita, jazia mwenyewe mpaka utakapofika. Kijiwe hicho ni cha kimbea na kipashkuna, kiepuke, hakikufai, hakiwezi kukufikisha peponi, kitasababisha utengeneze ufa mkubwa kati yako wewe na Waislamu wenzako. Kwenye vijiwe mnajadili vitambi vya watu, kwenye vijiwe mnajadili nguo za watu, kwenye vijiwe mnajadili simu za watu, kwenye vijiwe mnajadili maisha ya watu, kwenye vijiwe mnajadili nyumba za watu. Mkishakuwa hivi mkaishi na tabia hizi, mwisho wa siku ndo mtakuja kuingia kuwa wachawi. Maana unaona anapewa anapewa, sasa tufanye nini tuzuie asipewe? Mtamroga. Ndio watu wanachangishana leo, halafu wanasafiri, wameenda, kuna uchawi wa Tanga, kuna uchawi wa Pemba, kuna uchawi wa Unyamwezini, kuna uchawi wa wapi, ili wazuilie maslahi ya mtu, manufaa ya mtu, mafanikio ya mtu. Lakini haya yanatoka kwenye vijiwe. Akijua yule mtu anatengeneza chuki na sio yeye, na watu walio pamoja naye watachukia. Wanaishi watu leo wanachuki. Achaneni na tabia za kukaa kwenye vijiwe, hamna muda wa kufanya. Kakaeni msome Qur'ani, kakaeni mumtaje Allah tabaraka wa taala, mtakieni rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hamwezi vyote, nendeni majumbani kwenu mkalale kama hamna kazi za kufanya. Jambo la tatu miongoni mwa mambo yaliyosambaratisha wengi katika Waislamu wa leo, kuharibu udugu wao, ni suu dhanni, ni kudhaniana vibaya.
Kudhaniana vibaya, shari ya aina yeyote, tambua naelewa, anailipa ubaya wake Allah, na kheri ya aina yeyote uzuri wake anailipa Allah. Kakutwa tu mtu anapita uchochoroni, haiwezekani, alikuwa na hivi, yanakuja mambo mbele huku, anaanza kutengenezewa mapicha, inakuwa ni filamu iliyokamilika. Subhanallah. Akishasikia mwenyewe maskini ya Mungu washanijeruhi, lazima achukie, lazima siwapende waliofanya hivi. Inafikia watu hata wakikutana anapeleka kichwa pembeni, hataki mgeukia mtu. Muda mwingine watu mpaka misikitini kwenye safu wanahamana. Siwezi kuswali safu moja na mtu ambaye mimi amenitangazia uovu. Ndugu yangu katika imani, mwanadamu akifanya jema anafanya kwa ajili ya nafsi yake. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa faalaiha. Juu yako wewe Muislamu ni kumpa nasaha Muislamu mwenzako kwa lile ambalo unaona ameteleza, mfate, kaa naye, mnasihi. Sio unatoka unaenda kumtangazia. Muda mwingine unatangaza vitu ambavyo huna uhakika navyo, ukiulizwa hauwezi kusema chochote, matokeo yake unasambaratisha udugu baina yenu. Na watu leo wanaishi wana wapambe. Wewe mtetaji, msengenyaji, mpashkuna, mbea, unao wapambe wanaokusaidia kwenye umbea wako. Na huyu naye maskini ya Mungu anayedhulumiwa, na yeye ana wapambe wanaomsaidia. Kwa hivyo kuna timu fulani, kuna timu fulani. Hamuoni ninyi leo mpaka kuna matimu, kuna timu hata kwa watu ambao ni watumishi wa shetani katika kupoteza waja wa Allah tabaraka wa taala kwenye mambo ya miziki. Kuna timu fulani, kuna timu fulani. Leo mpaka Ibilisi na wafuasi wake wanasaidia kuhakikisha watu wanabakia katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Viongozi wa dini, walingania dini, walimu wa dini, mashehe waache kutoa mafunzo ya dini ya kusagia mashehe wenzao, walimu wenzao. Unapotoa mafunzo ya kumkandia mwenzako, habari zinamfikia, atajenga chuki na yeye pia atatoa. Akitoa wewe una wafuasi na yeye ana wafuasi. Leo umma unasambaratika kwa sababu ambazo tungeweza pita njia ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tusingefika hapa tulipofika. Turudini kwenye Uislamu sahihi aliyoufundisha na kuulingania Allah tabaraka wa taala, akaufafanua na kuubainisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wakaufanyia kazi na kuvuna matunda yake masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuridhiwa na Allah tabaraka wa taala wakiwa duniani. Tayari wao kabla ya kiyama wamekwisha ridhiwa na Allah kwa jitihada ya kuunganisha udugu walioifanya katika maisha ya dunia. Ya Rabbi, tunakuomba utupambe na kujifananisha na watu wema, tujalie tuwaige wema hawa walioishi kabla yetu. Ya Rabbi, tujalie tupite katika njia walizopita, tuweke mbali na kumtumikia shetani. Geuza nyoyo zetu, chuki iwe ni furaha na upendo baina yetu. Rabbana arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ya rabbana la tada lana fi masjidina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maridan illa shafaita wala alhajata min hawaiji dunya illa qadaytaha ya rabbal alamin. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم ارفع عنا كورونا، اللهم ارفع عنا كورونا، اللهم ارفع عنا الوباء، اللهم ارفع عنا الوباء برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا عزيز يا غفار. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.